Kiongozi tuliye naye sasa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Nimesema anafuata nyayo za Mwalimu Nyerere kwa karibu sana, kwa karibu sana katika mambo anayoyafanya. Yale ambayo yalitushinda wakati wetu sisi na Nyerere ameyatekeleza, kuhamisha makao makuu ya serikali kuyapeleka Dodoma kwa mfano. Amehamisha na tumefanikiwa. Yako na mengine mengi ambayo kwa sababu zinazoeleweka, umaskini wa nchi na hivi, lakini mambo ambayo Mwalimu Nyerere alisema viserikali vila rushwa havikusanyi kodi. Rais Magufuli anakusanya kodi kwa namna ametenda mambo ya ajabu kama yanavyosema maandiko. Ametutoa ukusanyaji kodi umetoka kwenye bilioni chache umekwenda kwenye matrilioni.
Rais Magufuli ameteua wanawake wengi katika nyadhifa mbalimbali. Ukienda huko wilayani utakutana na wakurugenzi, utakutana na wakuu wa wilaya wanawake. Sasa huko ni ngazi hizi za chini, huko juu wanawake wapo. Ninasema hili watu tunalisahau sahau, tunafikiri haki. Angetaka kuto kututeua, asingeteua wanawake, lakini ameteua wanawake wengi tu. Tena nafikiri tuko wengi zaidi katika uongozi sasa kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Mwenyezi Mungu amjalie afya njema ili aendelee kuijenga nchi yetu, kuiongoza nchi yetu kwa miaka 10. Isingekuwa juhudi zako Nyerere, taifa letu lingekuwa wapi? Tutataka tumuimbie Rais Magufuli. Isingekuwa juhudi za Magufuli, haya yangetoka wapi?